Yana vigezo na masharti. Jambo la pili, hebu tuende katika Isaya. Isaya sura ya 58 mstari wa kwanza, Biblia inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, kuwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Hili jambo ambalo Isaya anaambiwa apige kelele awahubiri watu linahusiana na maombi, kwamba watu wana dhambi katika maombi na watu wana makosa katika maombi. Amen. Anasema, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, Bwana tumefunga lakini huoni? Bwana tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii. Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Kosa lao hilo. Siku ya kufunga kwao, siku ya maombi yao, hao watu walikuwa na tatizo. Tatizo lao lilikuwa ni nini? Wanatafuta anasa, wanafunga huku wanatafuta nini? Anasa. Amen. Alafu wanatafuta nini? Wanatafuta kuwalemea wengine, wako kwenye kukwepa majukumu. Najua unaweza ukawa unafunga ili kukwepa majukumu. Unaweza ukawa unafunga ili kukwepa kazi. Kuna mtu unaweza ukawa ni mvivu, unataka Mungu atende muujiza, jambo fulani lifanyike tu bila wewe kufanya kazi. Unajua Mungu alimuumba Adamu akamweka kwenye bustani, pamoja na kwamba Biblia inasema kwamba Mungu aliumba vitu vyote vilikuwa ni vizuri na ilikuwa ni vizuri, lakini alimweka Adamu afanye kazi. Kwa hiyo kuna watu wengine wanafunga ili wakwepe kazi. Mungu arahisishe, atende muujiza, wao wasifanye kazi, iwe ni muujiza tu wa Mungu abadilishe mawe yawe mkate. Unajua ukianza kufunga kwa mfano, unafunga ili Mungu abadilishe si jambo fulani, badala ya kufanya kazi upate hela ukanunue mkate, alafu unafunga kwamba naomba haka kaandazi kamoja niko kanunua kawe kakubwa katutoshe familia nzima. Nenda kafanye kazi upate hela ya kutosha kununua mkate mkubwa, sio Mungu abadilishe andazi dogo liwe la kutosha familia nzima.